Cheza mpira. Ndugu zetu wangapi usiku usiku wakitoka salati al-isha waenda kucheza mpira? Nani aliyewaambia ni haramu? Bali hii michezo yatakikana Muislamu awe atajipanga wakati wake afanye, kwa sababu ni faida kwa afya yake. Na sisi twahimiza jambo kama hili kwa wale ambao wana wakati, bora ujipange tu wakati wako, fanya mazoezi. Mimi ndiye kaa mbele yako hapa, kazi yangu kufundisha watu karate. Mimi hapa nakaa hapa, najua mnaona na kanzu, ni kazi yangu hiyo. Mbona hata siku moja sijasema haramu? Wale ambao twajuana kule twajuana, ni kazi yangu hiyo, ndo nafanya kazi hiyo kutoka zamani. Na wengine ndio usema yule mkali kwa sababu yuko hivi na vile. Kikweli, yani nitakwambia katika mambo ambayo yanipa mimi alhamdulillah confidence, naamini kuwa hakuna mtu aweza kunidhuru kwa mkono wake, labda atumie bunduki. Lakini ukaja hivi mtu wa bid'a, zungumza kwa mbali, usinyoshe mkono. Ukiunyosha utafurahi na kuhakikishia. Sasa kuna uharamu gani hapo? Mtu kufanya michezo ambayo itamsaidia katika afya yake, nani aliyesema haramu? Sasa huyu bwana ana tabia ya kutengeneza vitu na sura kwa watu ili kuharibu majina ya watu. Aharibu majina ya watu. Na wewe angalia wao wanaosema kuwa hao wasema kufanya hivi haram, kufanya hivi haram, waangalie hali zao walivyo. Wallahu almusta'an. Social media haram, YouTube haram, Facebook haram. Nani aliyesema neno hayo? Labda pengine wamesema ukitumia vibaya itakuwa ni haram. Lakini kwani hivi sasa